Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ukiona kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali, mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Raylisha Online TV. Subscribe channel yetu, hakikisha unapata taarifa on time. Fanya hivyo. Unaambia kwamba wamefukua kaburi na kutoa maiti na kuiombea ili ifufuke. Familia moja huko Naivasha nchini Kenya imeshangaza umma baada ya kufukua mwili wa mtoto wao aliyefariki wiki iliyopita kwa lengo la kumwombea afufuke. Mama watoto huyo ambaye alifariki kwa ajali akiwa na mwaka mmoja tu alitaka wachungaji wakisha kwenda kufukua maiti hiyo ambayo ilikwisha zikwa na kuanza kufanya maombi ya kumfufua, jambo ambalo liliwashangaza wakazi wa eneo hilo waliodhani ni imani ya shirikina na kuamua kuita polisi. Jeshi la polisi katika eneo la Naivasha lilifika eneo husika na kuwatia nguvuni wahusika wa tukio hilo, wakisema kwamba wamekamata kwa kitendo cha kufukua mwili wa marehemu bila kibali cha serikali. "Hatuna shida na imani, shida yetu ni tendo ambalo limefanyika kwamba walifukua mwili bila kuwa na idhini ya serikali na kufukua mwili hiyo. Tunawashukuru watu wa eneo hili taarifa waliotupatia. Pia poleni sana, tunaangalia labda tutafanya haya mazishi tena," alisikika mkuu wa polisi Naivasha akiwaambia wakazi waliofika kushuhudia tukio hilo lililoacha watu midomo wazi. Hii ni moja kati ya taarifa iliyotokea nchini Kenya, Naivasha, ambako ni kwa wenzetu majirani nchini Kenya. Mimi naitwa Kevin Novati kutokea Raylisha Online TV. Taarifa hii pia unaweza ukaacha maoni yako ukasema chochote kuhusiana na kile ambacho unafikiri ni yapi ambayo hapali sahihi polisi kuwakamata ama wenyewe kufanya tukio hili kwa imani yao waliokuwa wakifikiri wao.